Hiki bado ni kipindi cha usajili wa dirisha dogo wa klabu ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga hawataki utani kabisa katika kipindi hiki, na hii ni baada ya kuona Faisal Salum akiwakimbia mchana kweupe. Wameanza kuboresha mikataba ya nyota wao ili wahakikishe kwamba hawang'oki Jangwani, na raundi hii wameamua kutua kwa beki wao kisiki DICKSON Job. Na taarifa za ndani kabisa kutoka kwa Yanga zinaeleza kuwa mabosi wa Yanga wamempa mkataba mpya DICKSON Job, lakini DICKSON Job bado hajasaini mkataba huo, na ni kwa sababu beki huyo ameweza kupata ofa kubwa za kutosha kutoka kwa watani wao wa jadi kama Simba na Azam Football Club, na timu hizo zipo na nia njema kabisa ya kumtaka beki huyo, na pia kuna timu kutoka Uarabuni. Inadaiwa kuwa Yanga wamempa mkataba mpya DICKSON Job wa miaka 2 ambao atakuwa analipwa karibia mara 4 ya mshahara aliyokuwa anaupata hapo mwanzo, na kwa sasa atakuwa anapata kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwezi, kitu ambacho DICKSON Job bado hajakubaliana nacho. Hii imekuja ni mara baada ya Faisal Salum kuanzisha sakata la kuboreshewa mkataba wake na mshahara wake kutokana na kazi ambayo alikuwa anaifanya katika kikosi cha Young Africans. Tukumbuke hapa karibuni kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea sana kuhusiana na wachezaji hawa kuondoka Jangwani. Leo DICKSON Job taarifa zake zimetoka kwamba kagoma kusaini mkataba wa Yanga kwa kipindi hiki kwa sababu bado hajakubaliana na pesa ambayo atakuwa analipwa kwa mwezi akiwa na Young Africans, na hii ni kutokana na ofa ambazo zinaletwa kwake kwa kutoka klabu ya Simba na Azam pia, na kuna timu ambayo ipo Uarabuni ambayo inamvizia beki huyo kisiki wa Young Africans. Sakata la wachezaji wazawa Tanzania kuanza kudai kuboreshewa mishahara yao kwenye mikataba yao na klabu zao ambazo wanatumikia limezuka hivi karibuni baada ya Faisal Salum kutaka kuvunja mkataba na Young Africans kwa kudai maslahi ni madogo. Sasa hili pia limehamia kwa DICKSON Job ambaye yeye pia bado ameletewa ofa mezani na Young Africans kwa ajili ya kuongeza mkataba ili kuendelea kubakishwa mitaa Jangwani, na mshahara wake utakuwa kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwezi, lakini hicho kitu bado DICKSON Job hajakubaliana nacho na bado mkataba ambao ameletewa na Young Africans bado hajausaini. Wewe ni mdau wa soka, taarifa hii nadhani unaweza ukawa umeisikia au bado hujaisikia, na kama unaisikia hapa unaweza ukaacha maoni yako juu ya DICKSON Job kukataa kusaini mkataba wake na Young Africans kuongeza kwa ajili ya kuboreshewa maslahi ya mkataba wake na maslahi yake kwa klabu ya Young Africans kwa kulipwa kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwezi. Mkataba huo bado DICKSON Job hajausaini na bado hajakubaliana na makubaliano hayo. Je, ni sawa DICKSON Job kukataa kusaini mkataba huo hivi sasa kwa klabu ya Young Africans ili aendelee kusalia hapo Jangwani? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari zetu kila muda ambapo tunakuwa tunakuletea kupitia hii YouTube channel yetu. Na asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi ambazo zinakuwa zimetufikia wakati wote. Hii ni Mwamba 5